Nisaidie hapa. Luka 1:34. Somaji, naomba kweli uchangamke ili hebu anza nimesema 34, lakini hebu anzia 26 wewe unayeandika, tutaruka hapo mistari kadhaa, ila mimi natafuta mstari ule wa 34, wewe andika hadi 38 huko.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita, jamani, hatujachelewa, huu ni mwezi wa saba. Mwambie jirani yako, kumbe bado tuko ndani ya muda. Haleluya! Ni tarehe ngapi leo?
11.
11. Asante. Mwezi wa saba. Mwezi wa sita umefanyaje?
Malaika Gabrieli akatumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Mungu wangu Angetumwa aje Kimara ingekuwa nzuri. Katumwa aende Galilaya. Angetumwa aje Antiochia Center singekuwa tabu. Unaishi wapi? Mwambie jirani yako angetumwa aje wapi? Na majui Geza Urole, angetumwa huyu malaika aje Geza Urole, unasemaje? Lakini katumwa aende wapi?
Galilaya.
Halo. Uliza jirani yako, unapoishi panaitwaje?
Mwezi wa sita.
Malaika Gabrieli.
Malaika Gabrieli.
Sasa utaweka sehemu yako. Akatumwa aende Kimara Baruti kwa Luka.
Alitumwa akaende Tungi.
Unaona hata eneo lako naogopa kulisema. Ehe. Aya, okay, ngoja tusigombane na maandiko. Ehe. Akaenda Nazareti, sawa. Galilaya huko. Ehe. Kufanya nini?
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
My God. Sasa huku anasema tafsiri hii kwa msichana mmoja. Kule hajasema hichi kitu, amesema kwa mwanamwali bikira. Huku anasema kwa msichana mmoja bikira. Na kwa nini wamezingatia kuhakikisha wanasema ni bikira? Kwa sababu wangeweza wasiseme, akasema kwa msichana au kwa mwanamke tu. Kwa hiyo utaona mwanamwali bikira, msichana mmoja bikira. Sasa tuachane nao ubikira kwa sababu hatuna wengi hapa. Halo. Kwa sababu naweza kukemea sasa ukasema sasa Mungu mimi nimekosa nini sasa? Unisikilize, hiyo ni kutaka kuonyesha ule usafi. Hakuwa na hatia, hakuwa na dhambi, mtu safi, mtu mwema, mtu anayempenda Mungu, anayemcha Mungu kama wewe, anayeenda kwenye sala, kwenye maombi, anafanya ibada zake kwa ukamilifu. Sina mashaka hata wewe ni mtu safi. Pigia Yesu makofi. Ni mtu safi.
Wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Na ukoo. My God, jina lake na jina tunatajiwa. Ehe.
Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe."
Akasema, Sawa sawa. Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Yamtoa hofu. Sawa sawa.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume,
Matatizo sasa yanaanza.
na jina lake utamwita Yesu.
Wewe malaika una habari njema kwanza, hebu stop. Napata mimba Inaingiaje? Halo? Huyu bikira anaanza kugombana na malaika sasa. Malaika anaanza kuzungumza vitu vigumu kidogo ambavyo vinaanza kupita sasa akili yake. Hebu tuendelee pale chini kidogo.
Huyo atakuwa mkuu.
Anaanza kueleza, yani ameshasema tayari umepata mimba na utakachozaa kimeshakuwa kikuu. Hey, haraka namna hiyo. Wakati huyo anayeambiwa hivyo ndo kwanza maswali yanaibuka ya kutosha rukuki ndani yake. Ehe.
Ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Sifa zake sawa.
Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
Jamani, huyu mtu hajazaliwa. Mambo yanasemwa hayapo. Hayapo. Nenda sasa mstari wa 34. Malaika kama Mariamu sasa akamwambia, we malaika, hebu nyamaza kwanza. Wao wanaongea vitu hata mimi sielewi, hebu ngoja kwanza. Sasa mstari wa 34 anasemaje?
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Akamwambia malaika, Litakuwaje neno hili?
Maana simjui mume.
Hiyo pointi ya msingi. Hiyo pointi ya msingi kabisa. Pointi ya msingi kabisa. Kwa sababu tunaelewa wote, ili mtu awe mjamzito lazima akutane na mwanaume. Sasa mimi unayeniona sina hiyo biashara kabisa. Ni kama anataka kumwambia sasa, unataka kuniambia kuna mwanaume anakuja au unafanya fanyaje? Litawezekanaje neno hili kama mimi simjui mume? Na wapendwa, haikuishia hapo. Malaika anazungumza pale chini kitu kigumu, anasema Roho wa Bwana atakujia na nguvu zitakufunika. Sasa ukiendelea na hii story, yule rafiki yake ambao alikuwa ni marafiki kama kawaida ambao tunashirikishana, akaenda akamwambia, Bwana, malaika amekuja ameniambia 1 2 3. Biblia haijasema, lakini kwa vyovyote vile lazima alimwambia, wewe acha mambo yako bwana. Najua na haya maombi yako. Nyinyi mkishaenda kwenye maombi mnakuwa vichaa. Mnazidisha. Mnaongea mambo hayaeleweki. Namwambia okay, hakuna shida. Mwezi wa kwanza ulivyopita, mwezi wa pili, wa tatu, akarudi tena akamwambia, isee, kile nilichokuambia ujue kimetokea. Nini? Tumbo. Tumbo lina nini? Mtoto naona ni mko mjamzito. Wewe acha masiara. Wakakimbia wakaenda wakapima. Yusufu akathibitisha ni kweli mimba imo, na yeye hajagusa kitu chochote. Biblia inazungumza kwa hekima, yule alikuwa ni kijana naye ana Mungu aina yake. Kamtizama akatabasamu, akamwambia chochote, lakini moyoni akasema ndo umenikosa. Sasa kwa tamaduni za Kiyahudi, kijana namna ile kwa wakati ule unagongwa mawe mpaka unafanya nini?
Unakufa.
Hawakuwa na mchezo. Sijui kwa nini hizo sheria zimeisha. Itakiwa na nyakati zetu hizi ziendelee, vijana tungekuwa na adabu. Na guest house zisingekuwa nyingi, kwa sababu sheria ingeenda hata wewe mwenye guest house gonga mawe mpaka upumzike, tafuta biashara nyingine. Sasa Yusufu akapiga mahesabu. Alafu angalia pia hiyo sheria ilikuwa ina uonevu.
Wote wanapiga mwanamke. Taelewa sasa akina mama na akina dada, nafasi yenu ya kusema no ilivyo muhimu. Walikuwa wabaguzi wale Wayahudi. Kwa hiyo Yusufu akapiga mahesabu, akajumlisha, akagawanya, akasema hapa nipotee kwenye mazingira ya kutatanisha, itakuwa ndio usalama wa huyu msichana wa watu. Halo, kwa sababu amejiuliza maswali magumu, hana majibu.
Halo.
Hiyo huwezi mwambia baba wala mama, hakuna mtu atakuelewa. Jamaa akafunga funga viroba vyake ili atoroke, asepe, vijana wanasema. Kosa lake tu alilofanya akalala. Mwambie jirani yako akalala.
Akalala.
Mungu akaja. Mwambia Yusufu, hakuna mahali unaenda. Chukua huyo mtu mtoroke wote. Sasa wamekuwa majambazi wawili. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaweza kusoma, nimejaribu kueleza tu kwa uchache kwa sababu ya muda. Tunaweza tukaona kama ni rahisi sana,